Katika bunga ya Tsavo leo hii, zoezi hilo likiingia siku yake ya tatu. Zoezi hili ambalo hufanyika kila baada ya miaka 3. Sensa ya mwaka 2021 ilikuwa 14,964. Zoezi la mwaka huu likitarajiwa kutathmini kwa kiasi gani mabadiliko ya tabianchi yameathiri wanyama hao, hasa aina ya ndovu, na huku kikosi cha ndege 10 kikiwa kazini.
Beast. So we are going to use this census to tell us, has our population grown from 14,964 or it's gone down?
And maybe my request is that while we are doing all that, we should also know hawa wanyama wana affect vipi sisi wanadamu in terms of human wildlife conflict. Because as of now, wana CEO, we're having a lot of issues na whatever hawa wanyama wamefanya kwa farm zetu. So while we are doing all that, let us also know that, see that tumejaribu kusaidia hawa. In terms of compensation, tumekuwa na issues kubwa sana, maana hawa ndovu wametuharibia mashamba, wameumiza watu.
And basically after that, we will welcome a discussion on allocating resources proportionately. When you do water pans for animals in the park, we would similarly want to see them done outside the parks because they share that water with our livestock. So to me, that would be very, very welcome.
Nao Wakenya wanaoishi katika kaunti